Bwana asante. Asante. Tumeingia malangoni mwako kwa kushukuru. Tumekuja Bwana mbele za uso wako. Tumekuja kukushukuru. Tumekuja kukuinua. Wewe uliye pamoja nasi siku zote, uliye msaada wetu. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru wewe uliye mtakatifu. Asante kwa kutupa nafasi kusimama mbele zako Mungu. Acha tukushukuru kwa wema wako wote. Tumeziona na fadhili zako kwenye maisha yetu. Tumekuona ukituongoza katika njia ya ukamilifu wako. Awe nani leo aseme zaidi yako? Hakika hayupo. Wewe ndiwe Mungu wetu uliye juu sana, takatifu, takatifu Mungu uliye juu mbinguni, unaishi na kutawala. Umekaa mahali pa sifa pa pekee, penye enzi ambapo hapasogelewi na chochote. Ni mahali pa kutisha pa Mungu Mwenyezi. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa mwenye enzi, Mungu wa maachilio. Pokea sifa, pokea sifa na shukrani, pokea sifa Mungu. Tunaliadhimisha jina lako, Mfalme wa wafalme, Mungu wetu mwenye nguvu nyingi. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe mtakatifu? Nani aliye kama wewe mwenye nguvu? Nani aliye kama wewe mwenye maajabu? Acha tukuinue wewe, acha tukuabudu wewe, acha tukusifu na kukuadhimisha wewe mtakatifu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna, hatuna Bwana. Ni wewe tu Mungu wetu Bwana, ni wewe tu Yehova. Pokea ibada zetu, pokea ibada zetu Bwana, pokea sifa hizi tunazozileta mbele za uso wako. Pokea utukufu Bwana wa mabwana. Pokea utukufu, mfalme wa utukufu. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, utukufu wote ni wako wewe.
Utukufu Bwana. Haleluya, pokea sifa Mtakatifu. Haleluya, pokea heshima. Haleluya, pokea.
Kuinua wewe Ebeneza. Asante Mungu. Haleluya. Haleluya. Pokea sifa hizi zote. Asante kwa ajili ya wokovu uliotupa. Tuko mbele zako tunakuabudu Bwana. Mioyo yetu tunainua kwako Mungu wa mbinguni, tukisema hayuko wala hata kuwako atakaye kuwako kuwapo kama wewe. Pokea sifa Bwana. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Mfalme. Umetupa neema yako. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tunaliazimisha jina lako Mungu wetu, usiyelingana na chochote. Tunasema asante Mungu. Pokea sifa zote. Lihimidiwe jina lako. Haleluya. Yesu kamshangilia Bwana kwa kitabu cha Zaburi 34. Umepafikia? Basi ni wakati wako wa kusoma pamoja. Twende. Rudia. Ndio. Eh? Eh? Mhm. Aha. Aha. Eh? Aha. Eh? Aha. Aha. Aha.
Tulia. Mstari unafuata unamfundisha mtu. Mstari ulioanza unatoa kanuni kwa ajili ya kuyafikiria malengo ya wale wanaomcha Mungu. Rudia mstari wa 12. Aha. Ndio. Eh? Aha. Mhm. Aha. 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 Hujamshangilia Yesu hapo bado. Amen. Ukitaka badiliko, Yesu akupe kitu, mfurahie muda wote. Yaani ukitaka Yesu, yaani uone faida ya Yesu kumtumikia, au uone faida ya Yesu kukupa wewe unachokitaka, mfurahie wakati wote bila kujali mazingira yanayoishi unayoishi nayo hapa duniani. Mfurahie Yesu wakati wote, maajabu utayaona. Utakuwa mshindi kwenye kila jambo. Na ukitaka kubarikiwa pia, mfurahie Yesu wakati wote. Utaona baraka zikija nyumbani mwako bila kujali kinachozunguka duniani. Mfurahie Bwana wakati wote, utaona kuinuliwa kwako. Furahie Bwana wakati wote, utaona wewe kustawi kwako. Haleluya, haleluya. Anasema wakamwelekea macho yao, Bwana akawapa nuru, yaani wakaanza kuona mambo ya maisha yao. Kwenye maisha yako usiweke hofu kwa jambo lolote kuhusiana na Kristo. Mwamini moja kwa moja pasipo mashaka, ndipo utaona na yeye akikufurahia, akikupa hayo unayataka. Hey. Muujiza unatembea nao mwenyewe, lazima ujue kwamba nikimfurahisha yeye mwenye miujiza atafanya miujiza. Ukiyawaza yanayopingana na muujiza, muujiza hawezi kuja. Kwa sasa ni wakati wako wewe kumfurahisha yeye afanyaye miujiza.
Utatendewa na kitu fulani kwa jina hili. Kama kuna mwenye imani atatendewa jambo hili leo. Yes. Kuna mambo hatujatendewa lakini tumeshuhudia akiwatendea wengine Yesu. Kwa hiyo Yesu miujiza yake haina formula. Vyovyote utakavyokuwa anaweza kufanya wakati wowote kuhusu wewe. Madam tu moyo wako unamfurahia yeye. Onyesha kumfurahia tu. Unataka nini? Onyesha kumfurahia tu. Muonyeshe moyo wako kwamba unafurahia yeye. Kwani furaha yako ni ibada kwa Mungu, ni ibada kwa yeye. Furaha yako unapomfurahia yeye ni ibada. Haleluya. Acha leo kutosheleze mambo yako.
Yes.
Hatuna mipango ya kufeli, tuna mipango ya kufaulu. Hatuna mipango ya kuwa chini, tuna mipango ya kuwa juu.
Amen. Hallelujah.
Hatuna mipango ya kukwamisha, tuna mipango ya kusonga mbele.
Yes, tumepokea.
Hatuna mipango ya hofu, tuna mipango ya kuwa jasiri.
Ndio, tumepokea katika jina la Yesu.
Hatuna mipango ya kuogopeshwa, tuna mipango ya kuwatisha wao.
Amen, tumepokea katika jina la Yesu.
Sema mimi ni mshindi katika mambo yote, na zaidi ya yote nimepewa kushinda.
Mimi ni mshindi kwa mambo yote. Nimepewa kushinda.
Yes.
Kushinda kumetimuka. Yes. Amen.
Yeyote atakayemfurahia Bwana kwa moyo wa kweli wa ndani, muujiza wake anao leo leo. Hiyo sio la kusema utasubiri, ni jambo litakalotokea hapo hapo.
Amen. Yes, supercharger.
Mungu huangalia wenye moyo unaomfurahia.
Amen.
Baraka yako unayo hapo hapo.
Amen.
Muujiza wako unao hapo hapo.
Amen. Tumepokea.
Maajabu yako unayo hapo hapo.
Tumepokea.
Hatuhitaji kuihangaisha mioyo yetu, tunatakiwa tumuonyeshe kwamba sisi tunahangaika kwa kumfurahisha yeye. Kwa maana akifurahi ana vitu vya kutupa sisi, na akishaona na sisi tunafurahi, basi anatupa vya kutufurahisha zaidi. Kuna mmoja mwenye furaha hapa. Kuna mmoja mwenye furaha hapa.
Amen, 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 amen.
Kuna mtu aliye na furaha hapa.
Yes, all right, all right, all right.
Aliye na furaha na akaseme na aonekane mbele za Bwana.
Thank you.
Aliye na furaha na aonekane mbele ya Yehova.
Yes, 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 yes.
Aliye na furaha na aonekane, ajionyeshe mbele za Bwana.
Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Tumepokea. Tumepokea. Tumepokea.
Ndio. Nakwambia furaha yako, kama kuna mtu alikuwa anafanya uharibifu juu yako, kwa furaha utakayomfurahia Bwana, huyo mharibifu atatawanyika kila saa.
Nyayo zetu.
Amen.
Bwana amewashusha na kuwazimisha kama moto wa mamii.
Hey, hey.
Sema ndiyo.
Ndio.
Sema tena ndiyo.
Ndio.
Umeshinda.
Nimeshinda. Yeah.
Mfanye shetani akose raha.
Amen.
Mfanye adui yako asiwe na amani.
Amen.
Kwa kumpenda Bwana na kumfurahia yeye, adui yako lazima akose amani.
Amen.
Ukimtukuza yeye, adui yako lazima akose amani.
Yeah, yes.
Ukimuinua yeye, adui yako lazima akose raha.
Yes, Lord, yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Jesus, yes, Jesus, yes, Jesus. Holy, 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 holy Ghost. Glory to Jesus, glory to Jesus. Amen. Yes. Glory.
Kwa maana tukimfurahia Bwana, vilikuwa haviinuki vitainuka, vilivyokuwa vimelala vitasimama.
Yes. Yes.
Anasema tukimuinua yeye atawavuta wote waje kwake. Sio jambo la mchezo. Tafuta mbinu za kumfurahisha yeye ili uwe mshindi katikati ya watu walioshindwa.
Amen. Amen.
Tafuta mbinu za kumfurahisha Bwana ili uwe mshindi katikati ya walioshindwa.
Amen.
Sema mimi ni mshindi katikati ya walioshindwa.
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 Maana namjua yeye aliye juu ameniinua.
Maana namjua yeye aliye ameniinua.
Washindi na waseme ndio.
Ndio.
Wasema tena ndio Bwana.
Ndio
Kwako ni pale ambapo unaona mwingine ameshindwa, wewe unaona ushindi. Kushinda kwako ni pale unamwona mwingine anaongea makorokoro yake, wewe unaongelea habari za mafanikio yako. Kushinda kwako ni pale unamwona mtu mwingine ananung'unika, wewe unasikia kubarikiwa.
Amen. Hallelujah. Yes.
Kushinda kwako ni pale utakapomwona mtu mwingine haelewi, wewe unamwambia naelewa.
Fichua, fichua, Bwana, fichua. Amen. Fichua. Bwana. Be testify.
Kwa sababu kushinda kwa mtu ni yale anayoyaongea,
Amen.
na kushindwa kwa mtu ni yale anayoyaongea pia.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Katikati ya washindi unaona nini? Kuna lolote analiona hapo alipo huyo mtu uliye naye karibu?
Hey.
Kuna lolote analiona huyo uliye naye?
Yes, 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 yes.
Ayeyeyeyeye,
Ushindi, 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 ushindi.
lipo, lipo, lipo.
Ushindi, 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 ushindi. Naona ushindi.
Kwa sababu kushinda kwa mtu, ushindi wake upo karibu kulingana na anachoongea. Kila atakachokiongea ndicho kilicho karibu yake kumpa ushindi katikati ya walioshinda. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako, ambie unaonaje? Ni wewe wa wasiwasi au ni mtu yule ambaye ana nguvu? Maana unaweza kukaa na mtu ana wasiwasi, mshikie kiuno, mwambie hiyo ni wewe tu.
Inakuja, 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 inakuja. Siku ya ushindi wako inakuja. Hey, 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 hey. Holy Spirit fichua.
Maana aliye na wasiwasi hawezi kushinda,
Hey, hey.
na aliye na wasiwasi hawezi kuona muujiza wake.
Kweli. Fichua,